Kila iwezalo kuhakikisha kwamba usalama katika eneo hilo unadumishwa. Tuelekee Kajiado ambapo utata unatokota baina ya wazazi wa msichana wa miaka 13 aliyeshambuliwa na kuuawa na simba siku 10 zilizopita kaunti ya Kajiado kuhusu maandalizi ya mazishi yake. Msichana huyo kwa jina Peace Mwende aliyekuwa katika darasa la 7 katika shule ya msingi ya Olosirikon alishambuliwa na simba katika makazi ya wafanyikazi wa renchi moja ya kibinafsi iliyoko Tuala, hata kata ndogo ya Emakoko ambako alizuru kumtembelea babake mzazi anayefanya kazi katika renchi hiyo inayopakana na mbuga ya wanyama ya Nairobi. Mamake msichana huyo anamtuhumu babake aliyetengana naye kwa kuingilia shughuli za mazishi yaliyoratibiwa kufanyika Alhamisi wiki hii eneo la Kitui Magharibi. Anadai babake msichana huyo anataka mazishi hayo yafanyike Eldoret.
Kuna watu wanampush tena angeuke ile ile tuliandikiana pale kwa ndio, anasema hakuna kitu tuliandikiana. Hao watu wanataka tena kumpindua mtoto azikwe huko kwao. Sasa hiyo ndio imenipea stress na amani. Kama jana tulikuwa tupewe barua na chief ndio tumalize hii mambo. Sasa pale tukaenda tunangoja, tukangoja, tukangoja, tukikaa hapo mimi niliona group magari zimeingia. Hao watu siwajui, wale nilijua ni yeye mama wa Safana. Hao wengine siwajui, mpaka nikatoroka kwa chief. Mimi nikakaa nje. Sina amani, mimi hata silali kutoka huyu mtoto ni akufe. Sijalala siku.
Yangu nafikiria ni ile benefit they are expecting from the government that's supposed to pay the beneficiary. They want to take that one. Si ati wako na nia mzuri ya Mama Mwende. Kwa sababu saa hii tumejitayarisha, lakini bado wanajaribu kuzuia.
Tuelekee Tana River, juhudi za kusaka mwili wa mwanaume mmoja Hussein Awadhi Bala.